Okay, so in this video tutaenda kuangalia namna ambavyo unaweza uka restake your tokens au uka harvest your tokens, then nitakuonyesha process ya ku restake. Sasa this is one of the account of one of my fellow investor ameniruhusu kuitumia, so let's see, kwa sababu anataka ku harvest na sema tumeshafanya process ya mwanzo. So what you do, ukishaingia hapa kwenye wallet yako ya Inkryptus, hapa chini kuna neno product, hapa chini kuna neno product hapa hivi, si neno product hili unabonyeza kwa sababu ukiingia tu kwenye wallet itakuwa hii sehemu ya home, sawa, itakuwa hii sehemu ya home. So unakuja hapo unabonyeza hapa chini kwenye product, then unaenda kwenye mkataba ambao wewe umenanisa. Asilimia 99 wawekezaji tuna huu mkataba hapa. So you click hapa kwenye huu mkataba wa 36 months hapa, una click hivi unaufungua, then utaona faida zako hapa. Unaona hapa, utaona faida zako hapa, sawa, zitakuwa hapa. Sasa amesha harvest yeye amesha harvest na mtaji wake inki zake hizi hapa, unaona. So utabonyeza hapa kwenye, yaani ukishaona hizi faida zako hapo, utabonyeza hapa chini hapa kwenye harvest hapa hivi napozungusha palipoandikwa harvest, kubonyeza tu harvest hapo utabonyeza confirm, alafu itakuwa yani token zako itakuletea uclose, uta close, then token zako zitakuwa zimesha kuwa harvested, sawa eh? Sasa muda mzuri wa kuharvest ni asubuhi. Asubuhi ukiharvest asubuhi mpaka jioni unakuta contract yako imeshakuwa verified au your harvest imeshakuwa verified, na utaona hapa mfano kama ukisha harvest tu unarudi hapa kwenye wallet hapa, kwa sababu tunalipwa katika mfumo wa inki au share ambazo hisa ya hii nani, utakuja hapa utabonyeza hapa kwenye inki hapa kwenye inki, sawa eh? Yaani ukisha harvest utakuja hapa kwenye wallet utabonyeza hapa kwenye inki, utaziona harvest zako hapa. Unaona hapa harvest token zako ulizo harvest hizi hapa. Hizi hapa token zako ulizo harvest, this one. Sawa, this one's here. Sawa, ame harvest token 25 ambao kwa thamani ya sasa hivi ya kipande ni sawa na kama dola 42, unaona eh? Na wanakata dola 3, so alikuwa na I think almost kama dola harvest yenye thamani kama dola 45 kama sijakosea. So amekata dola 3 ambao ni transaction fee, unaona eh? So hapa unachotakiwa sasa kungoja ni hapa paweke tiki. Unaona kama kulivyowekwa tiki hapa, pawekwe tiki hapa hivi. Pakishawekwa tiki then utaona token zako zimeongezeka hapa kwenye available hapa kwenye available. Unaona mfano kama zipo 10 hapa akishaweka tiki inamaanisha kwamba hii contract au hii transaction imeshakuwa verified. Utaona hapa zimekuwa 25 jumlisha 10 itakuwa kama 35 point something hapa hivi, utaziona hapa kwenye available, sawa eh? Sasa kwa sababu unataka tu ku restake, yani ukisha harvest hii transaction ikiwa tiki ishakuwa verified, ukishaziona hizo kwenye available, kwa sababu unataka ku restake, yani unataka urudishie uendelee kukusanya token zaidi, unarudi tena hapa kwenye product, unarudi hapa kwenye product hapa kwenye product, bonyeza hapa kwenye product, utabonyeza mkataba wa miaka 3 wa 36 months hapa. Ukibonyeza hapo utabonyeza open new contract. Unaona hapa open new contract, utabonyeza hapa, bonyeza open new contract, utabonyeza max. Unaona hapo utabonyeza max. Sasa hapa zipo 10 tu kwa sababu ule mwingine bado hujawa verified. Utabonyeza next, then utaconfirm, utakuwa tayari umesha stake. Unaona hapa bonyeza max, afu kabonyeza next, then utaconfirm. Utaconfirm hapa tayari utakuwa umeshafanyaje, utakuwa umesha restake. Kwa hiyo utaona mkataba wako utaona mkataba wako mpya utakuwa unaonekana hapa, na wenyewe utakuwa bado yani utakuwa haujawekewa tiki, sawa. Kama ume restake baada ya masaa 24 utakuwa verified, utaona token zako huko ambazo mtaji wako ume restake zitazidi kuongezeka hapa. So that's how you restake. Kwa hiyo unaweza ukatumia faida yako ukaendelea kununua more tokens, au ukiwa unapata faida usile yote, unagawa nusu, unagawa nusu faida, unagawa nusu unatumia na vitu kama hivyo. So kila mtu na malengo yake. Wewe ni wewe mwenyewe unaamua, sawa. Wewe mwenyewe unaamua what to do with your profit, sawa. But that's how you restake your tokens. Ukipata changamoto yoyote usisite kuuliza kwenye group au mwenyeji wako. Karibuni sana.